Bila shaka wakati wa himizo asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, Bwana amekuhifadhi asubuhi njema hii. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo. Nataka tusome pale sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 4. Lakini kikurudisha nyuma tu kidogo katika sura ya 7, of course utapata ni habari kuhusiana, ukianzia pale sura 6 mstari, of course sura 6 ni kuhusiana na uovu wa binadamu. Alafu mstari wa kuanzia mstari wa 9 sura 6 inaongea kuhusu habari ya Noah, na ukisonga pale mstari wa sura 7 Biblia inaongea kuhusiana na gharika kuu. Gharika ikatokea of course baada ya ark kutengenezwa, safina I mean. Na baada ya pale tukienda katika sura 8 nakupa pale hadithi ya pale nyuma nipate kuelewa vizuri. Katika mstari wa sura 8 mstari wake wa kwanza Biblia inasema hivi kwamba kisha Mungu akamkumbuka Noah na wanyama wote wa porini wa kufugwa na waliokuwa pamoja naye ndani ya safina. Basi Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakaanza kupungua. Chemichemi za maji ya vilindi na madirisha ya mbinguni yakafungwa, mvua ikazuiwa. Mstari wa 3, maji yakaendelea kupungua polepole katika nchi, na baada ya siku 150 maji yakawa yamepungua sana. Mnamo siku ya 17 ya mwezi wa 7 safina ikatua juu ya mlima ya saba, juu ya milima ya Ararati. Naam, nusu nifike tu pale utapata kuendelea, upate kujua. Lakini kile ambacho naangalia pale ni wakati kulinyesha mvua nyingi. Baada ya mvua kunyesha nyingi, ikafika wakati ambapo ilinyesha kwa siku nyingi mpaka unajua nafikiria hata waka lost count wale ambao walikuwa kwenye safina. Na ikafika wakati ambapo mvua imenyesha, of course wale watu walikuwa chini wote, wale walikuwa nje wote wameangamia, lakini bado mvua inaendelea kunyesha pamoja na wanyama ambao walibaki. Walikimbia mitini wakidhani kwamba watapata msaada kwa wao kutoka kwa miti, wapi? Wakakimbia kwenye miti mikubwa, wapi? Wakakimbia kwenye magorofa kama yalikuwepo, wapi? Na kadhalika. Maana hata ukikimbia pale unakimbia, mvua inaendelea kunyesha na maji yanaendelea kupanda, maji yanaendelea kupanda. Of course watu wanapoongea kuhusiana na wakati wa El Nino, watu wanaanza kufikiria mambo kama hayo, maji mengi na kadhalika. Lakini licha kwamba maji mengi, mambo ya El Nino na kadhalika, lakini kile ambacho najua ni kwamba msaada upo, na msaada ni Mungu. Msaada wa pekee ni Yesu Kristo. Kwa hivyo basi wacha tumtazamie, maana hata wakati wa Noah watu walisaidika, wale ambao walimsikia Mungu. Kwa hivyo napozidi pale, mpendwa msikilizaji, ni kwamba ukisoma katika mstari wa kwanza sura 8, na nikawa natambua hivi kwamba maji yale ambayo yalikuwa ni ya gharika hayakuisha kwa sababu mvua haikustop, haikukoma eti kwa sababu siku zake zilikuwa zimefika. Haikufika tu mahali ikaisha kwa sababu siku zimefika za mvua kuisha ikaisha. Hapana. Ukiangalia pale vizuri ni kwamba katika mstari wa kwanza Biblia inasema kwamba kisha Mungu akamkumbuka Noah na wanyama wote wa porini. Wasikia, Mungu akamkumbuka. Si kwa sababu wakati ulikuwa umefika, ni Mungu alikumbuka tu. Si kwamba alikuwa amemsahau pia, lakini ulifika wakati ambapo Mungu alikumbuka, nafikiria wakati umefika. Na kama angekumbuka bado ingeendelea kunyesha tu. Na nafikiria pia kwa mawazo yangu, maybe kuna a certain kiwango fulani cha maji na mvua ambacho pia hiyo ark ilikuwa inaweza kuhandle kabla ifike mahali breakdown, labda nafikiria. Kwa hivyo ikafika mahali Mungu akamkumbuka Noah na wanyama hao wote, na alipomkumbuka akafunga madirisha ya mvua, mvua ikakoma kunyesha, maji yakaanza kupungua, maji yakaanza, yalikuwa yanaenda wapi? Maji hayo yalikuwa yanaenda wapi? Okay, acha kutafakari zaidi, yani wakati mwingine. Kwa hivyo sinapoangalia pale ni kwamba maji yakaanza kupungua kwa sababu Mungu alikumbuka Noah. Na asubuhi ya leo nahisi kujuza mtu kwamba ni tamanio, ni ombi la moyo wangu kwamba Mungu akakukumbuke asubuhi ya leo. Mungu akumbuke sacrifices zako. Mungu akumbuke kila ambacho ameahidi maishani mwako. Mungu akukumbuke asubuhi ya leo. Iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye career, iwe ni kwenye ndoa yako, Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu Kristo. Na anapokukumbuka anakupa suluhisho katika maisha yako. Mwangalie Noah, Mungu aliweza kumkumbuka. Sijui ni lipi ambalo watamani kutoka kwa Mungu. Unajua wakati mwingi twafika mahali tunasema kama Mungu amekusudia wacha ikue kwa wakati wake tu. Wachana mambo kusema wakati wake. Ni ombi langu kwamba, maana Haijaandikwa kwenye Biblia kwamba wakati wa mvua kuisha ulifika ama mvua itanyesha kwa siku fulani, haikuwa imewekwa. Unakumbuka yule alisema eti kwamba kusinyeshe, Ila kwa neno langu. Hakuwa ameweka siku, alisema ila kwa neno langu. Na hapa pia naona condition haikuwepo ati ni siku ngapi, lakini ilifika wakati ambapo Mungu alikumbuka Noah na wanyama na kadhalika. Mungu akukumbuke tu. Sijui ni hali ipi umepitia. Ukikaa tu ungoje ati oh Mungu wakati wako ukifika utanikumbuka. Hapana, unangoja tu wakati wako ukifika kuolewa. Hapana. Omba Mungu akukumbuke asubuhi ya leo. Na ni ombi langu kwamba Mungu akukumbuke kwa masuala ya kindoa, akukumbuke kwa masuala ya kifedha, akukumbuke kwa masuala ya kujenga, akukumbuke kwa masuala ya kanisa, huduma, akukumbuke hata kikazi, promotion, akukumbuke kwa jina la Yesu Kristo. Si wakati wa katu kungojea mambo yatendeke, ila wacha Mungu akukumbuke asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Noah akakumbukwa, nawe kumbukwa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Amen. Shalom and God bless you. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akukumbuke hii leo. Amen.
Hossanamacheo.
Naam, nashukuru. Na mara vile ambavyo najua ni kwamba baada ya pale huwa tunaenenda moja kwa moja kidogo, tunaenda zaidi kwa wale ambao wanatizama pale kwenye mtandao, na nikujuza kwamba Mungu akakukumbuke. Unajua, nikawa nakumbuka tu kisa kimoja hapo jana. Kuna mama mmoja, mama miaka amesonga, na mama akafika mahali akaamua anakuja kunisalimia. Tulikuwa tumeenda kule maeneo ya Muthei kule Masi. Mama mmoja, mama mzee, miaka nayo, na nashukuru Mungu kwa ajili yake. Akaja akanisalimia akasema, Victor, huwa nakusikiza sana, unanibariki sana. Na akinisalimia hivi akaniambia niombee. Nikauliza, mama, nikuombee nini? Na akinisalimia nikasikia akona kitu kwa mkono. Kuangalia, mama ameniachia shilingi 50. 50. Yani mimi ndio nastahili nimpe, lakini yeye ndiye ameniletea. Sijui aliona nini, alifikiria nini. Na akasema tu, Victor, nikumbuke. Nikamuuliza, madhe, kwani nikumbuke kuhusu nini? Akaniambia nikumbuke kuhusu nyumba yangu. Mzee aliaga, mimi ndio nimebaki kuchunga familia. Mungu anisaidie tu niweze kulea watoto. I felt it, nilisikia ule uzito. Maana naangalia, na ni ombi langu wakati huu. Najua labda hatazami, maana ni mama mzee, maana mtandao kama huu huenda asiwe wa kutizama, lakini kila mmoja nahisi kujuza ni kwamba Mungu akukumbuke popote pale ulipo. Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo sijui ni lipi ambalo watamani Bwana akutendee, akukumbuke. Wakati mwingi tume waste a lot of time, tume waste muda mrefu tukisema wacha Mungu, kwa wakati wa Mungu tu, Mungu atanikumbuka, Mungu atatenda tu. Yani tumeacha tu itendeke tu, ienende tu vile itaenenda. Si mambo na kuenenda tu. Ni ombi langu kwamba Bwana akukumbuke. Hakukuwa kumesetiwa time ya mvua kuisha, lakini Mungu akamkumbuka Noah, na ndiposa basi mvua ikaisha. Nawe pia Mungu akukumbuke, ndiposa mateso unayopitia yafike kikomo, hali ambayo unapitia ifike kikomo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke asubuhi ya leo. Sijui ni kwa hali ipi na sijui nazungumza na nani, lakini ni ombi langu kwamba Mungu akukumbuke hii leo kwa jina la Yesu. Amen. Amen. God bless you. Na katika hali zote make sure umesubscribe pale, make sure umesemezana nami pale, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. God bless you.